Naam, mtazamaji, bendi za miziki zikijumuisha wanajeshi, polisi na makundi mengine ya kiraia pamoja na wanafunzi wa shule mbalimbali wanakamilisha matayarisho yao ya kutumbuiza Wakenya na viongozi mashuhuri katika maadhimisho ya 60 ya sikukuu ya Mashujaa Ijumaa hii katika kaunti ya Kericho. Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine serikalini wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo katika uwanja wa Kericho Green, shughuli za usalama na miundombinu zikiwa tayari zimekamilika. Ni matayarisho ya sherehe za 60 za sikukuu ya Mashujaa, makundi mbalimbali yakinoa makali sauti zao kwa kuimba na kukariri na kadhalika, kucheza ala za muziki na hata kusakata densi. Makundi haya pamoja na wengineo watawatumbuiza wageni mashuhuri akiwemo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua itimiapo Ijumaa ya Oktoba 20 katika uga wa Kericho Green Stadium kwenye maadhimisho ya Mashujaa Day.
I'm happy with the rehearsals and the students have done me proud that they have picked the theme for the day very well and everything that has gone on well.
Entertainment teams are in place. The rehearsals from the forces, that is the military and other forces, are in place, and everything has been done. All the dots has been crossed, all the I's has been dotted. It's at this point of time that I wish to welcome everybody for this Mashujaa event.
Sidelines of these celebrations, we have a whole week's event showcasing the interventions that the government or the administration of President Ruto is undertaking on the healthcare space. And part of that involves the unveiling of community health promoters.
Na ikitazamiwa kwamba mandhari ya sherehe za mwaka huu 2023 ni kuendeleza mpango wa huduma bora za afya kwa wote nchini Kenya kwa kauli mbiu upatikanaji wa afya kwa wote, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amekita kambi katika kaunti ya Kericho ili kutambua hali ya huduma za afya, huku akiwaahidi Wakenya kuwa serikali ya Rais William Ruto iko ange kuwapa afya wanayostahili.
So in total we shall have close to 4,000 community health promoters coming here on the 20th, and they'll be coming together with their kits to demonstrate that the government has trained them, the government has kitted them, and now they are ready to change the healthcare of this country. Sasa tunaleta afya nyumbani.
Kulingana na gavana wa Kericho Eric Mutai, hafla hiyo itaanza mapema ya saa 3 asubuhi kufuatia hofu ya mvua inayoendelea kushuhudiwa sehemu mbalimbali humu nchini, raia wakitakiwa kuwasili ugani mapema tayari kwa sherehe hizo ambazo ni sherehe za pili za aina hiyo kwa Rais William Ruto kuongoza tangu alipotoa mamlaka kutoka kwa Uhuru Kenyatta Septemba 2022.
I wish to welcome everybody for this Mashujaa event and to confirm to the nation and to the world that this will be an event like never seen before. So I wish to welcome everybody to Kericho County on 20th. The event will begin a bit early because of the rains. So we wish to indicate, and we are working tentatively to have this event begin as early as 9 a.m. So mine is just to say Karibuni Kericho, come and enjoy Kericho. We have plenty of tea and plenty of mursik and sample the best of Kericho. Karibuni sana.
Jumla ya mashujaa wapatao 150 watatambuliwa na kutuzwa kwa kazi yao kwa taifa hili la Afrika ya Mashariki.
Nyumbani. Pindi itapougua, huduma bora ya afya, hatutaki kaa nayo.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.